Mtazamaji wa Superbrand ITV, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, sehemu ya mwisho ya Kumekucha Superbrand ITV. Kama ilivyo kawaida, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, muda kuanzia saa 3 za asubuhi, tunazungumza na vijana katika nyanja mbalimbali kama ilivyo kawaida, na vijana ndo mpango mzima ambao sisi tunadili nao, umeelewa? Kama ilivyo kawaida, mimi naitwa Twalib Nasoro na leo niko na jamaa anafahamika kama Jimmy Manzaka, wengi tunamfahamu sana, mwanamuziki wa rumba kutoka hapa hapa nchini Tanzania, lakini amekuwa akifanya kazi pia nchini Dubai, eh?
Yes.
Yeah, lakini sasa hivi ameamua kurudi hapa. Kuna nini tutakuja kuzungumza naye mengi hapa hapa. Mziki wa rumba ukoje hapa nchini na utazamaje? Tutakuja kuzungumza naye. Na mada ya leo ni muziki wa rumba. Tunaofahamu muziki wa rumba. Tunaita bolingo.
Yes.
Niliambiwa bolingo maana yake mapenzi.
Bolingo maana yake mapenzi.
Kwa hiyo sio muziki wa bolingo, ni muziki wa rumba.
Na unajua wakishasema bolingo hivyo, yani unajua muziki wa rumba, muziki wa dance unaongelea hususan sana mapenzi. Vitu kama hivyo ndio wanaita bolingo.
Aha. Aha.
Kwa huku Bongo ndio tunaita bolingo. Unaelewa, kwa sababu mapenzi iko sana kwenye rumba.
Aha.
Massage ya roho.
Ah, massage ya roho. Safi sana.
Yeah.
Na bwana Jimmy Manzaka ni msanii wa rumba. Leo tunakuja kupata mazungumzo mengi sana, tutakuja kujua kuhusiana na muziki wa rumba. Jimmy Manzaka ana bendi. Na kwa mara ya kwanza walipofika Tanzania, sijui hii ndio mara yako ya kwanza unafika au way back ulishakuwepoge Tanzania au labda maana mimi nimeanza kufahamu ukiwa umetokea Dubai.
Yeah, no. Tanzania ni nyumbani.
Aha.
Yaani Tanzania ndio ndeza nikasema ilinipatia baraka ya kutoka mimi ili niende Dubai.
Sawa sawa.
Yaani nilianzia Burundi, kutoka Kongo nikiingia Burundi, Burundi Tanzania.
Sawa sawa.
2009 nikatoka hapa nikaingia Kenya, Kenya ndio nikaenda Dubai sasa. Hivi
Ulipofika Tanzania kwa mara kwanza, bendi gani unaweza kufanya nayo kazi?
ya nilipofika Tanzania mara kwanza nilifikia Mwanza. Kulikuwa bendi ilikuwa inaitwa Biaramu Sound.
Biharamulo.
Sound. Nikatoka pale na hiyo bendi mara moja tukafikia Boko. Boko ilikuwa inaitwa Deka In. Ile bendi nayo ikaita Deka.
Okay.
Yeah, nikatoka pale kwenye ile bendi nikaona tutakuwa mjini tayari, mjini mpango no.
Ndio.
Mimi nikatafuta sasa eneo yangu ndio nikaenda kule Rufita bendi.
Lufita.
Kaanzisha Rufita, Rufita, Rufita ilikuwa changa. Ya, tukafanya nikainua kabisa. Nikapiga piga manyimbo pale za Kifali, za Kiferegola, watu wengi hawajua kuna kuja kijana fulani anakuja na nani kula kali kali hivi. So boss akaona tutafanyaje hapa, natakiwa huyu mtu tumuongezee nguvu ili ni mradi bendi yake ipande, ndio akamleta Banza Stone.
Sawa sawa. Sawa sawa. Marehemu Banza Stone.
Marehemu Banza Stone, Banza akakuwa rais, mimi nikakuwa makamu wa rais. Na ndio tukaleta Makirikiri.
Sawa sawa. Ndio.
Ile enzi Makirikiri iliwahi kuja hapa.
Makirikiri wamekuja Tanzania ile.
Yeah.
Yeah.
Boss wetu ndio aliwaleta kutoka Botswana, tukatembea nao mikoa yote ili mradi bendi ikue juu. Na kwenye ile bendi nilifanya mambo mengi sana kwa sababu kama unaweza ongelea Rufita, ukiongelea Rufita, yani ukiongelea Rufita bendi jina ya Jimmy Manzaka kwa hapo.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hivi Jimmy Manzaka ana bendi yake.
Yeah.
Alikuwa anafanya kazi Dubai, karudi Tanzania.
Yeah. Yeah.
Hii umekuja kuweka makazi rasmi tena Tanzania, kwamba shughuli zako za kimuziki unazirudisha nyumbani sasa, ama unaamua kuja mara moja alafu utaondoka tena?
No, unajua mimi nishatembea country nyingi sana. Nimetembea nchi nyingi sana, lakini kiufupi nimeangalia kwenye nchi zote nimetembea, hakuna nchi nimelove sana kama Tanzania. Kwa sababu Tanzania imenipatia baraka nyingi sana. Na unajua kwenye Afrika tumeongelea kama leo hii mpaka rais wetu wanasisitiza ile ya kusema kama ukikuwa na miaka 14 wewe Mwafrika, so ikaa pale popote pale kwenye unapotaka. Mimi sijali Ulaya, sijali wapi, lakini nimependa Tanzania sana.
Sasa.
Na ukumbuke kama Tanzania ni nchi moja iliwahi kuniletea pia tukiwa nakuja kutoka Dubai tukifikia, kwa sababu mtu mwenye alikuwa anapiga naye muziki anaishi Kenya.
Sasa. Ndio.
So wanamuziki wote walikuwa wanafanya wakikuja Kenya, wote wanabakia pale. Mimi ndio ndatoka ndani ya Kenya nikuje Tanzania. Ikakuja mpaka kwenye TV moja inaitwa KTN, wakaniuliza kwa nini Jimmy Manzaka wewe wenzako wote wakikuja hapa Tanzania, hapa Kenya, wewe unaenda mpaka Tanzania?
Sasa.
Mimi nikamwambia mimi Tanzania ndio baba ndio mama iliyonizaa.
Sasa.
Yeah, na kila mtu anajua kama nilikuwa nafanya nikitoka Dubai kwenye mwezi mmoja wa Ramadhani natakiwa nikuje hapa Tanzania ndio nirudi tena Kenya.
Sasa.
Yeah.
Mtazamaji wa Superbrand ITV, tuko na Jimmy Manzaka, si mgeni sana kwenye masikio ya wapenzi wa rumba hapa nchini Tanzania. Wanamuita mfalme wa rumba Tanzania. He, he. Hili jina sasa, hili jina hili bwana Jimmy, mfalme wa Tanzania.
Rumba. Yes.
Kuna mtu mmoja nasikia naye kidogo kama kuna kutokuwa na maelewano katika ufalme wa rumba Tanzania. Sitaki kuongelea sana hiyo hapo. Anyways, mtazamaji, kama utakuwa na maoni, maswali ama ushauri, nambari ya simu ya kupiga ni 0759427888. Zungumza chochote na Jimmy Manzaka.
Muulize lolote, hata yale unaosikiaga mtaani, wewe usiogope, ongea naye. Ndio huyu. Sijui akaondoka hapo kaanza kusema sikumuuliza lile swali. Nilisikia huyu jamaa si muziki wake huko hivi na vitu vingine kama hivyo. Kuna story nyingi sana za Jimmy Manzaka mtaani. Sitaki kuzizungumza, zinafahamika. Okay, na tuko mubashara pia kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Jimmy Manzaka, ulipokuja umefanya nyimbo mbili sasa hivi za rumba.
Yes baba. Ndio.
Kali kweli kweli.
Ndio.
Tanzania inazungumza kuhusiana na rumba. Sasa Jimmy, sasa Jimmy, sasa Jimmy. Wengine wanasema wameondoka kwenye mziki wa rumba, wanachanganya, wanafanya na bongo flava na vitu vingine kama hivyo. Wewe umestick sana kwenye rumba.
Yeah.
Uogopi kwamba rumba sasa hivi wanasema Tanzania haina nguvu? Wewe unaitazamaje?
Mbele kwanza, unajua kabla sija kujibu hii, ndasema hivi. Wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo. Yeah. Lakini mimi nasema sitoa saliti kamwe, wafia dance.
Yeah.
Yaani mimi siwezi nikasaliti hata siku moja mziki wa dance.
Sawa sawa.
No, mziki wa dance hawezi kucheza. Unajua sisi kama kina Jimmy Manzaka tunakuja na kasi. Kasi ndefu sana. Na ukiangalia kasi yenye niko nayo, vitesse yenye niko nayo ni kama vitesse ya fusée. Unaelewa fusée? Ni kale kandege kadogo, kale kandege kadogo, kale kanapandaga juu sana.
Fize.
Sasa kakikimbia kanakimbia sana.
Sawa sawa.
Yeah. Unajua kiukweli muziki ilikuwa imedrop. Ilikuwa imedrop chini.
Yeah.
Lakini hii generation yetu yenye inakuja ya vijana kama sisi, na tunasisitiza sana.
Ndio.
Unaona kama channel kama hizi ma ITV ni channel kubwa sana.
Ndio.
So watupatie na sisi nafasi. Watupatie na sisi nafasi kubwa ya kutangaza muziki wetu. Kama wao wanatulaza sisi, kweli na sisi muziki wetu tutalala. Lakini wakituinua na sisi muziki wetu utapanda juu. So generation yetu inakuja kasi sana. Watupatie support tu. Ni support ndio tunaomba tu kwenye ma TV, kwenye ma radio. Hakuna muziki inaweza kalala. Hata ndugu zetu wale wadogo zetu kama mnaona leo wanainuka sana kwa sababu mnawapatia support sana kwenye TV. Na angalia kama ITV ni TV kubwa sana. Kama mkurugenzi ananisikia kabisa, mkurugenzi wa ITV, naomba kwenye, yani nasimamia kama wanamuziki wa dance atupatie na sisi time kwenye ITV, video zetu zipate kuwa naonekana, nani nyimbo zetu zipate kuwa napiga kwenye ma channels hapa, itapendeza sana.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Na mimi najua kama wakitufanyia kitu kama hiyo muziki wetu utapanda sana juu sana.
Okay.
Hakuwezi kufa hata siku moja.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukiangalia kazi zako mbili ambazo umezifanya sasa hivi ziko kwenye mtindo wa rumba. Coco Chanel ambao sisi tunatamka Coco Channel, alafu kuna Chozi Langu.
Yeah. Yes. Yes.
Imeanza Coco Channel, ndani ya miezi kadhaa umekuja umeachia Chozi Langu.
Nikakuja chozi langu. Yeah.
Back to back, hamna kuacha hiyo.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba umekuja kwa nia ipi? Manake tunafahamu mtu anaweza akafanya mziki alafu akaachia wimbo, akakaa kwa muda, anasoma soko afu anarudi tena. Wewe umeachia haraka haraka, zimepishana kama miezi mitatu nadhani hivi au mingapi.
Yes.
Kwa nini uliamua kuachia haraka haraka alafu ni mziki wa rumba ambao kwa muda mrefu sana tumekuwa tukilalamika Tanzania kwamba kama hauna nafasi sasa hivi ni kwamba walikuwa wanataka kutudhihirishia kwamba bado upo, au unataka kutulazimisha sasa tuhamishe masikio yetu kutoka kwenye muziki ambao tumeuzoea ambao sana sana ni Bongo Flava na Singeli, tuhamishe sasa kwenye rumba?
Na ndio maana nimesema kama mimi ndio mwokoaji. Si nimekwambia kama mimi nakuja na vitesse ya hiyo ndege.
Yeah.
Yaani hakuna break.
Sasa hakuna break.
Hakuna break, hakuna break. So Jimmy Manzaka anakuja na kasi. Na sio mimi mwenyewe tu. Kuna ndugu zangu wengine, kuna wakina Charles Baba, kuna wakina Ali Chokora, kuna wakina Kalala Juna, kuna wakina Papi Kocha.
Yeah.
Generation inakuja, kuna wakina Jimmy Gola.
Yeah.
So sasa hivi mimi najua kama washabiki wengi, washabiki na wale wenye wananiangalia sasa hivi na vijana, kwa sababu wadogo zetu wanatuambia kama mziki, hii mziki ya dance, mziki wa rumba ni ya wazee, ni ya watu wazima. So tunatafuta kufanya tofauti fulani ya kuonesha kama si watu wazee, sisi vijana tunakuja.
Sawa sawa.
Na ushauri nitapatia vijana wenzangu tu, watu angalie, watufuate na wasikilize sana kazi yetu. Sisi ndio vijana wenzao. Wasitegemee ngambo moja tu, waangalie, wasiangalie kwenye muziki ya dance eti haina vijana haina nini. Wakina Jimmy Manzaka wafalme wa rumba wako hapa. Na mimi najua kwa hizi ngoma mbili nimetoa, naweza nikwambia, unajua kitu kile nimekubali kama muziki wa dance upo.
Sawa sawa.
Nimemaliza kupiga show, tulikuwa na show Mwanza huko ya Afya Dance. Ni tamasha kubwa ya Afya Dance ilifanyika 2019 ndani ya Villa Park Mwanza. Ukiangalia si Villa Park ilivyojaa kwenye muziki wa dance, nikasema kweli muziki wa dance unapenda, lakini ni nini inatukosea?
Hatari.
Ndio hiyo hiyo tu, Support kwa nyinyi kama ITV ndio mimi naongelea sana. ITV mkurugenzi, tupatie nafasi. Tunalia. Tupe sisi nafasi.
Anaitwa Jimmy Manzaka, anasema anakuja kwa speed ya nini? Vitesse.
Vitesse ya fusée.
Vitesse ya fusée.
Kale kandege kadogo kale kanapandaga juu sana.
Alafu kakirudi.
Ya, yani kale ukiangalia juu kanachara tu ni barabara kama moshi. Mimi ni kama hivyo.
Hatari sana. Mtazamaji wa Super Brand ITV, tukaangalie moja kati ya ngoma kali za bwana Jimmy Manzaka. Tumepiga naye sana story, sasa tukasikilize rumba. Rumba kweli kweli. Hii ni rumba, tukaitazame pia. Tutarudi mara baada ya rekodi hii.
Sadami Tombo na Nairobi, Anton Maseka, Nyeme Samba,
Chanel wepo safarini, tabu nyingi baby nivumilie, safari sio kifo, tarudi na mara koko. Chanel.
John Seke na Thailand, Ramia Miss,
Ila nakuahidi kitu moja maishani, sitolisaliti penzi letu. Usifatane na maneno ya watu wabaya, wale waliobaki nyuma yangu,
Zing Zonge wa Mujinga na USA,
kwa sababu dunia siyo mbaya, ila sisi tuliamo ndiye wabaya. Nalia mama Jimmy Manzaka,
Levier Lesasa Joker, Darze Kalende, Zapson na Thailand,
koko usiku na kuwa mrefu, nikitizama picha yako ye koko, akili yangu yote yanarudi nyumbani. Chanel, niombe Mungu anisaidie katika kazi ninayofanya bebia, kazi ndiye msingi wa maisha.
Ide Mandela na London.
Ah bwana, anaitwa Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba Tanzania. Huo ndo mziki wa rumba, hutoki jasho, huhangaiki. Alafu nilisikia eti muziki ukiwa unaucheza unakuwa na mikwara mingi sana kwa watu wazima kama sisi. Unashika funguo ya gari unakuwa unatikisa hivi. Umeona?
Yaani balaa.
Yaani kuonyesha kwamba wewe huna dhiki, hautoki jasho.
Hautoki jasho. Yaani hata ukipaka perfume yako harufu inabaki.
Ni vile vile.
Si eti mpaka ukuje utoetoe manguo pale unaanza nini? Ah, hiyo sio mzee.
Mziki mdogo mdogo unaosikia.
Basi mdogo mdogo tu unavaa suti, yani hautoki jasho.
Safi. Kinywaji chako kinashuka.
Ah, balaa. Unaagiza tu nyama hapo.
Coco Chanel ilizungumzia nini sana huu wimbo?
Leta nyama. Ah.
Though najua kama ni story ya mapenzi eh?
Yes. Eh?
Coco Chanel ulikuwa unazungumzia nini?
Yeah, Coco Chanel ni jina ya mtu. Ni kaka yangu, ni bro.
Yeah.
Yeah, nimeimba tu yani kuonekana gisi mapenzi. Unaweza kaenda sehemu unaenda kutafuta, lakini wewe haukuhitaji ile kwenda ile sehemu ili uache familia yako, lakini kwa sababu ya shida ya maisha ndio imekutuma kula. Ndio mimi naambia sikutaka niwe nawe mbali, ila shida ya dunia ndiyo yasababisha.
Ah, okay.
Unaelewa? Lakini ndarudi na usifatane na maneno ya watu wabaya wale waliobaki nyuma yangu, kwa sababu dunia sio mbaya, ila sisi wanadamu ndio wabaya. Kwa sababu unajua ile system unaweza katoka leo bro, unatembea kidogo hivi, unaenda tafuta kazi, upata kazi huko, majamaa yako hao ndio wanabakia nyuma, wanaanza ambia demu wako, "Eh, vipi we? Kwani jamaa kule unajua anafanya nini?"
Ni kweli.
Ah, wewe unajua vitu kama hivyo, ndio nikumwambia usifatane na maneno ya watu wabaya wale waliobaki nyuma yangu, kwa sababu dunia sio mbaya, ila sisi tuliemo ndio wabaya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sikutaka niwe nawe mbali, ila tabu za dunia ndio zasababisha.
Sawa sawa.
Uvumilivu ni muhimu sana baby, nilinde nami nikulinde. So unaona ni mashairi makubwa sana.
Sawa sawa. Haya bwana. Innocent kutoka Tabora, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ya Super Brand ITV. Jimmy Manzaka huyu hapa.
Okay, asante sana kaka Jimmy Manzaka.
Yes.
Ase, kwanza kabla ya yote nakupa pongezi sana. Nadhani umekuja kufanya mapinduzi kwenye mziki wa rumba,
Asante sana.
kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza kabisa, kitu unachokiumba pale kinaonekana na ni dhahiri kabisa, na tayari watu walikuwa wameshapotea kabisa. Watu wengi walikuwa wameshabifu mambo ya Bongo Flava na Singeli.
Okay.
Sasa naomba kwamba kama kweli umekuja kufanya mapinduzi, basi isiwe ndio ile mkuu nani moto ule wa unawaka kwa wakati, afu mwisho wa siku unatuacha kwenye wakati mgumu.
So support yenu na nyie pia itakuwa nyinyi kama wadau, inatakiwa support yenu. Unajua mdau nini pia anaongezea mwanamuziki.
Kama hivyo unavyonisikia hapa. Unavyonisikia hapo ukiona.
Na ndio maana nimekuambia hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi Tabora hapa hamjawahi kututembelea.
No, sikiliza, mimi kama Jimmy Manzaka sijaanza mashow. Unaelewa? Sijaanza show zangu.
Basi nashukuru sana kaka.
Lakini nikimaliza,
Kaka nani hapo studio? Nampa pongezi sana bwana Jimmy Manzaka na nampa support sana, ipo siku tutamsapoti zaidi na zaidi hata asijali.
Asante sana, salimia sana Tabora.
shukrani sana.
Manzaka, mikoani hamfiki Tabora huko wanasema hamjawahi kwenda.
Yes baba. No.
Haya, opportunity ndio hii hapa, watu wanataka Tabora. Tunafanyaje Manzaka?
Mimi kama mimi kiukweli najua kama mikoa nyingi sana ime love, imenimisi na wanatamani watu wanaje Jimmy Manzaka.
Ndio.
Lakini nawaambia mashabiki wangu wote wenye wako mikoani na hata hapa Dar es Salaam, Jimmy Manzaka sijapiga show. Na wasione kama sijapiga show kwa nini? Mimi lengo yangu ni nini? Sitaki kupiga show ndogo ndogo za 200,000, 300,000, 400,000. Nikipiga hizo ndogo ndogo hivyo, hata nikisema nikuje kufanya events kubwa, watu watasema tusamchoka, tusamjua. So nataka nifanye kwanza nyimbo angalau ziwe hata 4. Nikisema leo mimi nafanya show kubwa ndani ya Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam naingia Tanga, Tanga Dodoma, Dodoma Mwanza, Mwanza Shinyanga, Shinyanga Singida, Singida sijui. Unaona hivyo hivyo ndio inakuwa sasa show zangu zitaenda. Na ile preparation yangu iko mpaka mimi naangalia mpaka kwenye mwezi wa 10 nifikie kwenye ile malengo.
Sawa sawa.
Lakini watu watanienjoy.
Sawa sawa.
Na watu mimi nataka watu wanienjoy na wanienjoy na ile uwezo, sio kuenjoy mtu ya kusema kama msanii mmoja mdogo mdogo. Natakiwa wewe mwenyewe msanii kama msanii jipatie brand.
Yeah. Sawa sawa.
Jielewe kwanza kama unajielewa na ujitumainie na ujue kama unaweza.
Ndio.
Unaelewa? Ya, kwa sababu kama ujitumainie na unaona kama hauwezi, ndio unasikia kama msanii, yani ujitumainie kwanza. Ulishaingia kwenye hii bendi. Wewe mwenyewe leader, lakini kilida yako unaona kama mimi naishiwa. So mimi niko mwanaume msikate kitumaini.
Yeah.
Mimi niko mwanaume kila siku niko strong.
Yeah.
Na mimi najua kesho kesho kutwa mimi nataka nisuke bendi yangu hapa kama Bongo.
Yeah. Sawa sawa.
Mimi najua wadhamini wananisikia.
Yeah.
Nasubiria nifanye nyingine nyimbo mbili, niko ndani, mimi naenda kufanya preparation sasa hivi ya studio.
Okay. Mema kutoka Mwanza, karibu sana kwenye Super Brand ITV, Kumekucha Kishindo. Jimmy Manzaka huyu hapa, msanii wa rumba toka Tanzania.
Nimefurahishwa tu na mziki wa rumba.
Ndio.
Nimefurahishwa anaimba vizuri kwa sababu tayari Tanzania kwa tumepoteza sana mziki kama huu.
Ndio.
Basi tunapenda vile vile aje hata Mwanza kufanya show.
Ah, bwana Jimmy, watu wanahitaji mikoani.
Nilikuwa
Mwanza.
Mwanza vile hapo tarehe 29 nimemaliza kufanya show ya Afya Dance.
Mimi nilikuwa da mwezi huo nafikiri tarehe hizo.
Usijali basi, mimi najua hapo Papa Noe ama Papa Noe atanileta hapo ama Bernard James mzee wa Afro, hakuna shida.
Haya, urudi tena.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana.
Shukrani.
Asante sana, asante kwa kuifuatilia Kumekucha Kishindo. Jimmy Manzaka, una wimbo mwingine unaitwa Chozi Langu, na hisi huo ndo mpya.
Yes baba. Yes.
Huo umezungumzia nini pia?
Chozi langu nimezungumzia, nilikuwa nampenda mtu.
Ndio.
Yeah. Na sikutegemea kama atanisaliti. Na nimefanya chochote kwa ajili yake, nimemsomesha, nimefanya kila kitu. Yani kama mapenzi kama ya hivyo yani, usaliti. Njoo nasikia ka nilikupenda ukanipenda, sasa umenikimbia, umeniacha baby, nabaki na mawazo.
Yeah.
Leo inachekwa na majirani kwa ajili yako wewe, watoto kuzura mitaani kwa kukosa malezi ya mama. Yani ni vitu vyenye viko, unaona mapenzi, yani historia, nilisikia historia ile kwa mtu. Sasa unajua mimi ni mwanamuziki.
Yeah.
Mwanamuziki unaweza kuwa unasikia mtu analia hivi, mtu kwa nini analia hivi? No, hawezi amini hii chozi langu. Yani hapa Afrika hawaipendi kuzidi Ulaya.
Aha.
Ulaya kila mtu ananiambia bro, kama uliniimbia hii nyimbo, kama uliniimbia chozi langu.
Sawa sawa.
Yani mapenzi moja, yani sijaimba mapenzi ya kuonyesha mtu kama nakupenda, sijui unapendeza hivi, sura yako ni hivi. No, never. Mimi ni mbele ya kubless, ile ya kuumiza moyo hiyo.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Tazamaji, tuko na Jimmy Manzaka, ni burudani tosha tu ndani ya Kumekucha Kishindo ya Super Brand ITV. Burudani kama hizi wanapata nadra nadra sana, na hivi ndivyo tunavyofanya kuhakikisha muziki wa rumba unarudi. Tukatazame video nyingine kutoka kwa Jimmy Manzaka, alafu tutarudi tutakuja kumalizia malizia na kufunga kipindi kwa dakika hizi chache zilizosalia.
Mfalme wa rumba, wape masaji ya roho. Chozi langu, Cedric de Tokyo Levengwashi na Dubai.
Nilikupenda ukanipenda, sasa umenikimbia, umeniacha baby, nabaki na mawazo. Sefu mwana Dubai.
Osman Kaungu, Mzee Janja Kibosho ngaye.
Didier Shombo Petit Jésus. Wapi Asamo Agiane le grand joueur.
Leo inachekwa na majirani kwa ajili yako wewe, watoto kuzurura mitaani kwa kukosa malezi ya mama. Chozi langu fanya urudi, nani atalifuta? Mikono nini nachokitambaa nashindwa hata kujifuta. Sikuzani kama utanisaliti, sasa leo unanikimbia. Sikutegemea kama tanisaliti Dakota, sasa leo ananikimbia.
Prophète Elohim na Kampala.
Kama nimekosa naomba unisamehe, kosa gani lisilosamehewa? Jimmy Kamuzora, Shomi Shomare, Saidi Mudoe, Bwimbo mzee wa USA, Mujuni mzee wa Dubai, Muba de Muba na Mwanza. Chozi langu.
Haya, chozi langu toka kwa Jimmy Manzaka, mwanamuziki wa rumba toka hapa nchini Tanzania. Jimmy, tukiangalia sasa mipango, sasa unasema umekuja kuwekeza Tanzania kutoka Dubai.
Yes baba.
Nyimbo mbili hizi hapa zimesha kwenda, tatu, moja haina video.
Yeah.
Na sasa mikakati labda umeanzia wapi na pengine tutarajie nini sasa kutoka kwa Jimmy Manzaka na muziki wa rumba Tanzania, kwamba Jimmy kaja kuurudisha au naye kaja kupita tunayeonekana ni mwanamuziki wa rumba kama wengine wanavyofanya inavyosemekana?
No, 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 no. Mimi target yangu, naangalia target yangu kwenye muziki wa dance. Siangalii kinyumbani zaidi. Mimi siangalia hapa nyumbani zaidi. Yaani mimi naangalia kidunia. Na ndio maana nikiangalia hata promotion ya nyimbo zangu. Ya unajua muziki wetu wa dance sana ulikuwa umebezi sana ndani ya Tanzania hii. Haukuwa unavuka mpaka.
Ndio.
Ya, na unaona kama hii generation ya kina Jimmy Manzaka kujiita mfalme wa rumba, nina imani na mimi mwenyewe kwa sababu mimi hapa nikitoa nyimbo yangu, mimi najua nyimbo yangu inapiga ma Nigeria huko, ma Cameroon huko, ma Kenya, ma Burundi, ma Rwanda, Saudi Arabia.
Niliona posti moja wameposti, ilikuwa ni nchi gani wamepiga video yako?
Yes.
Ilikuwa ni hii Coco Chanel kama sikosei.
Yes. Hata Ulaya, maklabu Afrikana za Ulaya huko, Ufaransa, USA wanapiga nyimbo zangu kwenye maharusi huko.
Ndio.
So ndio unaona ile promotion kama hiyo, yani niko na tag fulani ya kuangalia wakina Fally wanafanya nini, wakina Ferre Gola wanafanya nini, wakina Heritier wanafanya nini.
Ndio.
Kwa sababu nikisema niangalie wanamuziki hapa nyumbani, sioni kama nitakuja na mapya.
Elite. Ndio.
Tutabaki kwa yale yale tu. So tuangalie watu wenye wako mbele yetu, wale wetu tunafuatilia nendo zao vipi wanafanya, ili na sisi tupite kwenye ile njia, tuangalie si muziki wetu tunaweza kainua kihivyo.
Sasa
Na ndio maana kasi tunakuja nayo.
katika wasanii ulionitajia hapo, umetaja Fally Ipupa, umemtaja Ferre Gola, wengi tunamfahamu na wengi tunawafahamu, ila kuna mmoja umemtaja anaitwa LTA Watanabe, Wata Plus, alikuwa kwa Werrason, sio?
Yeah. Yes. Watanabe. Moto na tembe. Yes. Yes.
Kwa nini umemtaja mtu ambaye si popular sana, yani afahamiki sana, alafu wewe umebase kwake, though watu wanamuona ila wamjui kama ndo yeye?
Yeah.
Na wapenzi wengi wa rumba Tanzania, ukiwataja wasanii wa Kongo, wengi wanamfahamu Ferre Gola, wanamfahamu Fally Ipupa, wanafahamu wale kina Soleil Wange, kwa sababu walikuwa wanaona kwa kina Koffi na umaarufu wa zile bendi. Kwa nini umemtaja Watanabe?
Ya, naweza kumtaja Watanabe kwa sababu unajua kama unaona pale kuna niambia kama wengi hawamfahamu. Ni kama vile Jimmy Manzaka. Tanzania wengi hawanifahamu, lakini kazi
Inakufanya ufahamike.
na kazi yangu inakubalika. Na ndio vile Watanabe namkubali kwa ajili ya kazi yake.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa sababu Watanabe ni kijana fulani mpambanaji kama mimi hivyo hivyo, na anajiita Moto na Tembe.
Yeah.
Moto na Tembe ndio mwenye jeuri, mtu mwenye jeuri. Na mimi ukiangalia kwenye muziki sasa hivi ni jeuri.
Sawa sawa.
Kama una jeuri kwenye muziki na ukiwa unaoga utoke. So inatakiwa uwe strong, usiogope kwanza mtu, sijue jini wala jabari. Mimi kwangu kunaga jini wala jabari.
Yeah.
Yote napasua napasua. Kwa sababu najitumainia kwa mimi ni jeshi la mtu mmoja aliogope kifo ama nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sio tena.
Jimmy Manzaka, kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Ni Jimmy Manzaka tu.
Hivyo hivyo Jimmy Manzaka.
Yeah, ukiingia kwenye Instagram yangu unanifollow hapo Jimmy Manzaka. YouTube yangu channel Jimmy Manzaka, Facebook yangu Jimmy Manzaka hivyo.
Hivyo hivyo.
Yes.
Jimmy ya Jimmy.
Yeah.
Jimmy Manzaka, Kiswahili kabisa.
Yeah. Yes.
Asante sana Jimmy Manzaka kwa kuweza kushiriki na sisi hapa kwenye Kumekucha Kishindo Super Brand. Next time ukiwa na jipya brother, hapo unakaribishwa tu. Nadhani kilio chako kama ambavyo umekililia sana kuhusiana na muziki wa rumba kukosa nafasi ya kupigwa, basi na wasikiaji wamesikia, Najua watalifanyia kazi.
Yes. Yeah, mkurugenzi kabisa asikilize ITV watupatie nafasi muziki wa dance.
Yeah.
ITV, ITV, ITV. Tunaomba mkurugenzi, tuko chini yako baba. Wewe njoo baba na wewe njoo msaidizi.
Yeah. Ni mama sio baba.
Ah, mama.
Hapa ni mama.
Ah, basi kama ni mama samani, lakini mama na baba, mama na baba wote ndio walituzaa, wote wazazi wetu tu.
Ukujua pia. Sawa sawa.
So mama tusaidie sisi wanako, tufungulie. Wewe ndio ulituzaa, sasa hawezi pendelea watoto wamoja wengine watoto waache kihivo. Muziki wa dance nao iende mbele. Yeah, namshukuru pia meneja wangu unamjua sasa hivi MC Mndeli.
Ehe. Mndele Mzungu.
Mzungu, MC Mzungu.
Wewe umemtaja kikwenu Mndele.
Yeah, Simon.
Simon, tulishawahi kufanya naye kipindi hapa hapa kwenye Kumekucha Kishindo pia, akiwa kama MC, tulishawahi kuongea naye hapa.
Yeah. Yes, kuna wakaka zangu wengine wananipatia masupport sasa hivi, kuna wakina Saidi Mudowe, kuna wakina watu wako wengi.
MC Mndele. Kina nani? Yeah.
Yani mimi ndawamaliza kesho, lakini wote nawapatia hai tu.
Utamaliza kesho. Kwa dakika hizi, kwa sekunde hizi kadhaa zilizobaki, tupe kionjo chochote kitamu Jimmy Manzaka. Tuseme leo tulikuwa na mwanamuziki ya rumba kutoka Tanzania, Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba.
Leo inachekwa na majirani kwa ajili yako wewe, watoto kuzurura mitaani kwa kukosa malezi ya mama. Ah, chozi langu fanya urudi, nani atalifuta? Mikononi lacho kitambaa, nashindwa hata kujifuta.
Asante sana Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba kutoka Tanzania.
Ye bure.
Shukran sana brother. Kila laheri katika njia zako, na naamini Mwenyezi Mungu atasimamia katika kila hatua unayopiga.
Asante kaka. Shukran sana bro.
Sawa sawa. Mtazamaji Super Brand ITV, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia pale mwanzo wa kipindi cha Kumekucha Kishindo.
Shukran sana.
Nilikuwa na mwanamuziki wa rumba kutoka hapa nchini Tanzania. Mada ilikuwa ni muziki wa rumba. Anaitwa Jimmy Manzaka. Sasa amerudi Tanzania, ana nyimbo mbili, Coco Chanel na Chozi Langu. Ingia YouTube channel ni Jimmy Manzaka kama ambavyo nilikwambia, unaweza kutazama hizo video tumeziangalia hapa kwa kifupi, lakini ukitaka kuziangalia kabisa unaenda YouTube channel. Nikushukuru sana kwa utazamaji, nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand ITV. Kwa niaba ya wote walioifanikisha Kumekucha Super Brand kuanzia alfajiri, mimi naitwa Twalib Nasr, tukutane kuanzia saa 8 kamili mchana Club 101 ya Capital Radio. Asante sana na asubuhi njema.